Masanja Television, we do gospel.
Yako sina mwingine Bwana duniani kote, Bwana mwingine.
Bwana Yesu,
Yesu, Yesu,
e Bwana.
unisikie.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kabla hatujaomba, nataka tusome neno kidogo kutoka kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3. Some mistari miwili tu, wa kwanza na mstari wa pili. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Neno la Mungu linasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Tuombe. Baba Mtakatifu, bariki neno hili katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mara nyingi ninaposoma Biblia huwa najiuliza, maandiko kama haya tukiwa tunayasikia tunajifunza nini? Wakati mhubiri anayasema haya, maana yake alikuwa anajua ziko nyakati ambazo kama wanadamu tunazipitia, na anasema kila jambo lina wakati wake, na sote tunaamini ya kwamba anasema Mungu hulitafuta neno lake apate kutimiza. Kwa hiyo maombi yote tunaweza kuomba mbele za Mungu, Mungu hatajibu kwa ufundi wetu wa kuomba. Na nyinyi mnajua kwamba wako watu ni mafundi wa kuomba kiasi ambacho mkikaa yeye akae hapa, wewe ukae hapa, unaweza kugairi kuomba kwamba labda mimi haya hayatasikiwa vile mtu anaomba kwa mistari, unaelewa? Pengine wewe ukiomba tunaomba kawaida, lakini kuna mtu fundi wa kuomba, yani anaomba kwa vina. Haleluya. Sasa ukianza kuwaza hivyo unasema hapana, labda mimi sitasikiwa kwa sababu kuna mtu mwingine anaomba kwa mtindo huu. Lakini kumbe Mungu anasema kwenye kutimiza huwa hatimizi vile tunavyoomba omba tu, no, huwa anatafuta neno lake apate kulitimiza. Kwa hiyo tutaomba tuombavyo, lakini Mungu wakati wa majibu yake anaangalia neno lake apate kutimiza. Sasa tunaanza kujiuliza, je, maombi yote tunayoomba huwa tunaomba kwenye neno la Mungu au tunaomba kwa akili zetu? Na Mungu hataki tutembee kwa akili zetu. Sasa anaposema kila jambo lina wakati wake, maana yake anataka kutufundisha kwamba tujue ya kwamba ziko nyakati tofauti tunazipitia. Sasa ukiwa unaweza kwenda kwenye neno la Mungu, kutembea na vile Mungu anavyofanya, kuna wakati inabidi ujilazimishe kufurahi hata kama hujataka kufurahi, lakini anasema kwa sababu tumeambiwa hivi, acha tufanye hivi. Anasema uko wakati wa kulia na wakati wa kucheka, uko wakati wa kuzaliwa, uko wakati wa kufa, haitabadilika hiyo. Kibinadamu huwa tunawaza vitu vingi sana na watu wengi huwa wanakili sana kwenye udhaifu na wanasahau pia tumepewa mamlaka ya nguvu ya kinywa na nguvu ya kutamka. Mungu kwa ajili yayo, kwa sababu huo ndio ulikuwa wakati ambao Mungu aliukusudia. Kama Mungu asingekuwa upande wake, unaanza kujiuliza wale vijana wote ambao mzee alisoma nao shule ya msingi sio wako hadi leo. Kuna watu walikufa toka huko wakati wa shule ya msingi. Wale wa sekondari kuna watu walikufa wakati wa sekondari. Wale wa ujanani ule wa kawaida kuna watu walikufa huo wakati. Lakini baba yetu ameendelea kuvuka hivyo vipindi vyote, ameendelea kuvuka, ameendelea kuvuka mpaka kufika hii leo. Kwa hiyo tunahitaji sana kumshukuru Mungu kwa sababu ya ulinzi aliyomlinda baba yetu mpaka kufika hiyo juzi ambayo mzee wetu ametutoka. Na tukifanya hivi tunampa nafasi Mungu ya kututengenezea plan zingine nzuri mbele yetu, kwa sababu anaona tunazo shukrani. Lakini tukiendelea kunungunika, Mungu anasema okay, kumbe hata nilivyovifanya hivi hawavioni. Na ndio tafsiri ya maisha. Hata wewe ukimgea mtu kitu, kama huyo mtu ashukuru kwa hicho ulichomgea, hata nguvu ya kumgea kitu kingine unakosa. Unasema no, nilimgea hivi hajashukuru. Kwa hiyo Mungu akiangalia mazingira ambayo tumeyapitia, anajua kabisa tutapata nayo shida, na sisi sio wa kwanza kulia kwenye msiba. Lakini Paulo anasemaje? Paulo anasema kwake yeye kufa ni faida. Kwa nini anasema kufa ni faida? Kwa sababu Ameshafanya vitu ambavyo Mungu alikusudia avifanye na alikuwa anajua kabisa uko wakati wa kufa. Kwa hiyo unahesabu faida kwa sababu umeshafanya biashara tayari, kazi uliyoitiwa kufanya umeifanya. Kama ni kufungua biashara sehemu umeshafungua. Ikifika jioni tunapohesabu faida hatuwezi kunungunika tena, iwe tumeuza au hatujauza, tunasema siku imeshaisha, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo siku iliyoisha. Na ukiangalia kwenye hili, kwa nini sasa watu wengi wanapataga shida sana kwenye nyakati za misiba? Ni kwa sababu hawatembei sasa na neno la Mungu, wanataka kuwaza kipekee yao, wanataka kuamini kwamba baba alikuwa kila kitu kwenye maisha yao, wanasahau kama Mungu ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Sasa position ya baba kwenye familia itabaki kuwa ya baba, lakini kumbuka kwenye maisha tunayoishi wa Kristo tunaamini kwamba yuko Mungu ambaye anakaa juu ya kila jambo ambalo tunalipitia, na tunayo mengi ya kumshukuru Mungu hadi kufika hapa tulipo leo. Kwa hiyo tunahuzunika, lakini pia ndani yetu tukae tukitambua ya kwamba Mungu aliyekusudia hili litokee amekusudia kwa mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukitembea kwa imani hiyo tutajikuta tunaendelea, maisha yataendelea, kwa sababu hata tungelia miaka 20 mbele hatuwezi kurewind vitu virudi kama havikuwahi kutokea. Itabaki tu hivyo, hatutakutana naye tena kwenye haya maisha ya hapa duniani, lakini iko siku tutakutana naye ambayo Mungu ameikusudia kwenye maisha yetu. Kwa hiyo najaribu kuwashirikisha ili unavyokaa pamoja na najua dada zangu tena ametoka safari, mtakapoondoka mkifika, na kadri mtu anavyokupa pole unakumbuka tukio, unajisikia tena shida zaidi, ulishaanza kusahau mtu mwingine akija tena, kama mnavyojua kwenye msiba akija mtu analia ndio kilio kinaanza tena upya ndani, hivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo tunajua tutakutana na hivyo vitu, lakini wewe ndani, wewe unayemwamini Mungu unajipa moyo kwamba okay, najua nguvu ya kutamka vitu, nguvu ya kukiri vitu. Ukisema mimi siwezi kuendelea kwa sababu baba hayupo, hautaendelea. Ndio reality, ndio Mungu anachokisema kwenye neno lake, na yeye anatimiza tu neno lake. Kwa hiyo kila mtu asikiri udhaifu, akubali tu ya kwamba ulikuwa ni wakati ambao umeandikwa kwenye Biblia kwamba uko wakati wa kuzaliwa, uko wakati wa kufa. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Na anasema shukuruni katika kila jambo. Maana yake na kufariki pia kuko humo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mamlaka ya kutamka. Kwa kutamka unaamuru falme, kwa kutamka unabadilisha mazingira. Sisi wengi tunatamani sana kuombewa kwenye nyakati nyingi sana, lakini hayo mamlaka we umepewa ya kubadilisha, mamlaka ya kutamka kitu kibadilike. Shida ni tunashindwa tu kutumia hizo mamlaka zetu, lakini tambua wewe ndani yako na mamlaka. Ndio maana ukikiri udhaifu utafanyika dhaifu, ukikiri ugonjwa utabaki ugonjwa. Nafikiri nimeshawahi kuona mtu anasema, yani mimi ugonjwa huu utaniua, yani siponi. Baba mkubwa aliwahi kuumwa, hakuponaga, na kuhakikishia na mimi kama mtumishi wa Mungu hautapona, kwa sababu wewe mwenyewe ndio unavyoiona ndani yake. Biblia inasema uonacho nafsini mwako ndicho kilivyo. Yaani ndivyo hivyo, ukiona kifo kwa heri, ukiuona uzima unafanyika mzima. Tumepata shuhuda za watu ambao madokta walisema watu kama hawawezi kwenda India kufanyiwa sijui nini na nini, hawataenda hapo wanakufa, na watu wakasema mimi sifi, still watu wanaishi. Na waliambiwa na madaktari, yani wamepiga mashine ya kuchunguza, yani wameona kabisa yani huyu haamki, na still watu wanaamka. Kwa hiyo tukikiri udhaifu tutakuwa wadhaifu sana, na kuhakikishia mtabaki kuwa wadhaifu. Lakini mkikiri kwamba tunamshukuru Mungu, amesema tushukuru katika kila jambo, na sisi tutaendelea, familia itaendelea, mama yetu ataendelea, atakuwa na afya, ataishi. Mnampa nguvu mama aendelee kuishi, kwa sababu anajua wako watoto wake wana imani ya kwamba wanaomba kwa ajili ya afya ya mama, mama aendelee. Na mama anakuwa strong. Lakini mama akikupigia simu, wewe mwenyewe uko down, mama unaendeleaje? Na tunawish angekuwepo na baba. Yaani ni mama mwenyewe mnamweka anakuwa down, lakini kila mkimpigia mama mnaambia mama unaendeleaje, unaendelea vizuri, yeye unaambia hapo na bado, yani utakuwa vizuri zaidi ya hivyo. Mauti ni roho, yani mauti unaiambia inasikia kwa sababu ni roho. Inasema kwenye Ufunuo, Biblia inasema naye akaona farasi wa kijivu na yule aliyempanda ni mauti. Yani mauti inapanda farasi. Imagine. Na hizo ni nyakati sasa za Biblia. Leo inapandaje farasi? Farasi zinapitaga wapi? Leo mauti inapanda Benz, inapanda Prado, inapanda Corolla. Si ndio vitu vinatumika leo? Sasa kama mauti imepanda Corolla, haujai kuona kuna ajali inatokea afu nashindwa hata kuelewa. Yule sasa yani nashangaa nilikuwa kabisa, yani nimepaki hivi. Gari likotoka sijui. Roho ya mauti ikiwa kazini inaweza kula kona kwenye mazingira ambayo mnashangaa gari haijawahi kukata kona kwenye mazingira ya hivi, lakini hiyo inakata kona. Mnaanza kutafuta sababu, mnakosa. Mauti iko kazini. Lakini tukiishi kwenye kudumu kwenye kuomba na kumwamini Mungu ndio kinga iliyobaki. Lakini kama unamwamini Mungu, endelea kumwamini Mungu kwa sababu uzima wako uko mikononi mwake. Hata mganga wa kienyeji angepanga wewe ufe, kama Mungu hajapanga haufi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niwatie moyo ndugu zangu, tunajisikia maumivu, lakini all in all tubaki kwenye neno la Mungu. Mazingira yote tunayopitia tusitoke kwenye neno la Mungu. Usitamke maneno ambayo hayamo kwenye Biblia. Usikiri udhaifu ambao umekatazwa usikiri. Kwa hiyo tembea kwenye mazingira ya kujiamini kwamba Mungu bado yuko upande wetu, na amesema tushukuru katika kila jambo. Hili linaumiza, linatutia simanzi, lakini tunashukuru Bwana kwa sababu hii pia. Mbona mzee ameweza kusafiri, ameenda Marekani na amerudi. Watu wangapi wanaenda Marekani kutibiwa wanafariki Marekani? Ni watu wangapi? Wengine wanaenda wanafariki katikati ya safari hata hawajafika. Lakini kama Mungu anatoa hiyo neema, baki Mungu unaona kabisa bado ana upendeleo na familia yenu. Cha msingi tuendelee kuomba kwa ajili ya familia, tuendelee kuomba kwa ajili ya mama, tuendelee kuomba kwa ajili ya watoto, ili Mungu aendelee kututia nguvu, tuendelee mbele. Nyakati hizi zinapita, Biblia inasema kila jambo lina wakati wake. Ulikuwa wakati wa kulia unaisha, tunaenda kwenye wakati wa kufurahi tena. Ulikuwa wakati wa kuzaliwa ulipita, ukaja wakati wa kufariki ukafika, na huu utapita, tunaenda kwenye wakati mwingine. Na hakika neno hili likibaki mioyoni mwenu, tutajikuta maisha yanaenda, tunabaki wazima wa afya, tukija kutembeleana tuna furaha tena, kwa sababu Bwana atakuwa amefanya kwa upande wenu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maombi yangu mnaosafiri, dadangu Florence unasafiri, Mungu ailinde hiyo safari, kwa sababu umefanya jambo hilo jema kuja kwa ajili ya huu msiba. Tuna hakika Mungu amewalinda, hata ndugu zetu wengine wamefika salama, kwa sababu bado Mungu yuko upande wenu. Na nina hakika pia dadangu, siku utakuwa unarudi, Mungu ataendelea kukutetea, ataendelea kukulinda pamoja na majonzi umetoka nayo, lakini bado Mungu yuko upande wenu. Tuna hakika Mungu ataendelea kuwalinda. Brother yangu yuko hapa na familia, Mungu ataendelea kuwatetea. Amen. Mama yetu, Mungu yuko upande wako. Yaani tuna hakika na sisi tutaendelea kuomba kwa ajili yako, kwa sababu ni furaha yetu kuona mama unaendelea. Tutajisikia vizuri sana. Tunajua maisha yataendelea. Mungu aliyekulinda mama toka utoto mpaka umri ulionao bado yupo kazini. Biblia inasema Mungu wetu ni yule yule wa jana, leo na hata milele. Kama hajawahi kubadilika, maana yake bado mama Mungu yuko upande wako. Hivi vinavyotokea hata mama, unajua kwenye umri uliokaa umeshuhudia misiba mingi imepita, haikuwa kwenye familia yako, lakini kwa wengine iliwahi kupita, waliumia kama ulivyoumia, Mungu akawatetea, leo wanaendelea. Kwa hiyo tuna hakika mama, na wewe utasimama kushuhudia matendo ya Mungu siku kwa watu, kuwatia moyo, kwa sababu tayari imeshatokea kwako. Ukiwaambia wamama wenzio watakapopita kwenye nyakati ngumu, watakuwa wanaelewa kwa uzito zaidi kwamba uliwahi kupita ukasimama, na wao pia wanaweza kusimama, kwa sababu tumetofautiana, na Mungu anaweza akakulinda akakutendea mambo makuu kwa ajili ya hicho. Amen. Baada ya kuyasema haya, sasa tunaweza tumuombe Mungu na neno hili libaki ndani yenu. Amen. Tusimame kwa kumheshimu Mungu na tutaimba kanyimbo hivi ni kafupi. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi. Na kuamini Bwana, na kuamini Bwana, unajibu, unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi. Na kuamini Bwana, na kuamini Bwana.
Bado na Watanzania.
Auntie Joe selfie.
Yani.
Ngoja tupige selfie. Wa Marekani na mama. Ngoja. Mama njoo. Come on, come on. Katikati baba hapa njoo.
Haya, tutapiga nyingi nyingi tu.
Yani.
Haya.
Masanja Television, we do gospel.